Basi mwisho wa siku wakasema fungua mlango.
Mhm. Mhm.
Nikafungua mlango.
Mm.
Ulipofunguliwa mlango yakaanza tena maombi.
Mm. Yule yupo kwenye kachumba kake
Nikishafungua ule mlango lazima nifungue tena mlango wa pili ambako ndio nikoenda kumuhifadhi.
au anaanza kuonekana? Okay, sawa. Mhm.
Mlango wa kwanza ulipofunguliwa wakaingia sasa kwenye mapokezi sasa hapo, kabla tujaingia kwenye chumba cha pili.
Mm. Eh. Mhm.
Wakafanya maombi, watu wanazidi kujaa nje.
Mm.
Wakafungua mlango wa pili.
Mm.
Nilipofungua mimi mlango wa ndio ambako mzee wa kazi yupo.
Ambako ndo mzee wa kazi yupo.
Nilipofungua ule mlango, yule akatoka, kutoka wale wakakimbia.
Akatoka. Akatoka.
Akatoka akaja hii sehemu ya kwanza walipokuwa wanafanyia maombi.
Aha.
Wale wakakimbia.
Eh.
Mimi nikamwambia msikimbie au mi.
Eh.
Wakawa nje huko wanazidi kukemea. Kila nikiwaita mimi niko ndani.
Wanakemea kwa mbali.
Sasa hapo ndo watu wakajaa zaidi, kwa sababu baadhi ya watu waliona
Ah. Waliona kama ni nyoka.
kwamba pale pana nyoka.
Mhm. Okay. Hapo ukishakitengeneza tayari?
Tayari nimeshakitengeneza, sababu nitengeneza siku hiyo ya kwanza ninapoanza kazi.
Ah.
Ni vitu ambavyo ni kimti tu kidogo ambacho natupia kwenye ile ndoo, nachanganya
Mhm. Ndo inakuwa na nini?
ile ndoo, kuna inakuwa ina maji ambayo yale maji yamechanganywa na dawa maalum ambazo zinazotakiwa kuweka kwenye hicho chombo.
Mhm.
Dawa na baadhi ya vitu ambavyo inakuwa yamechanganywa pamoja na maji.
Mm. Mhm.
Kuna maji, kuna sukari, kuna majani ambayo na dawa ambazo zinazokuwa zimewekwa mle kwa ajili ya chakula kama kwa kile kitu,
Mm. Mm. Okay.
kile kiumbe sasa.
Mm.
Na kiumbe yule, maana kama nilivyoeleza kwamba anaanza taratibu. Unapoanza kumfuga kwa mara ya kwanza, umeweka kimti.
Mm. Nyoka tunazungumzia hapa.
Nimeweka
Aha.
mti maalum.
Mhm.
Mti ule baadaye unaanza kama funza fulani mdogo, kama mnyoo fulani.
Mm. Mhm.
Anakuwa, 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 baadaye anakuwa ni mkubwa.
Mhm.
Aliponiangalia akasema, ninakuona roho yako ni ndogo, kubeba hicho kitu kizito huwezi.
Mm.
Nikapaka ya pili hapa, nikapaka ya tatu hapa, nikapaka ya nne katikati kifuani.
Mm. Mm. Mm.
Ninapomalizia kupaka kifuani, nikiwa nimekaa pale, ninapomalizia kupaka kifuani,
Mm. Mm.
nikajishangaa niko Geita. Ninapomalizia tukupaka kifuani, nikashangaa nipo Geita tena nyumbani kwangu.
Eh. Umekaa unafanyaje?
Nipo ndani, nimesimama ndani kwangu.
Mm. Aha. Kutoka Kigoma ukajikuta upo Geita.
Nilipotoka Kigoma niko Geita nyumbani kwangu.
Mhm.
Mke wangu alikuwa nje.
Mhm.
Kila nikimwita naogopa. Nikatoka.
Mm.
Nikavuka geti la kwanza, nikavuka geti la pili.
Aha.
Nikamwambia, wewe, hii dawa yule mzee ametupa dawa ambayo ipo sahihi.
Eh. Mm.
Hawa watu hawatuoni.
Eh.
Hizi sehemu huwezi kupita bila kitambulisho au kuwa na gate pass.
Eh. Mhm.
Kitambulisho cha aina yoyote cha kampuni au uwe na gate pass.
Eh. Mm.
Wanakagua hapa ndio unapita.
Mhm.
Imekuwaje mimi nimepita, nimeingia, nimevuka sehemu zote mbili, hawajaniuliza, hawatuoni?
Eh.
Akasema hao wanasubiri tuingie wote ndio watukamate.
Mhm.
Namwelekeza tuko nje.
Eh.
Tena tumejivuta tuko mbali kidogo na pale. Sababu nilikuwa nahisi labda sauti wanasikia.
Eh.
Kumbe hata sauti hawasikii.
Aha.
Si tunabishana, mwenzangu kile nikimwambia twende, hataki, anaogopa.
Mm. Mm. Mhm.
Zoezi ile siku ya kwanza ile likafeli.
Ehe.
Hakika ilishindikana.
Ehe.
Tukawa tunarudi.
Eh.
Sasa wakati wa kurudi
Eh.
mimi nikaitumia ile dawa ya kujitoa kwa kikawaida.
Eh.
Si nikapaka ile dawa.
Eh.
Baada ya kupaka ile dawa, mwenzangu nikawa simuoni.
Eh.
Nilipopaka tu ile dawa ya kujitoa ambayo tulikuwa tumeongozana tumesema kwamba tutakuja kesho, mwenzangu nikawa simuoni.
Eh. Eh. Akapotea.
Akapotea, nikawa simuoni.
Ehe.
Nikajipa imani kwamba hii dawa iko vizuri.
Ehe.
Kwa hiyo ninapomshangaa mwenzangu simuoni,
Mm.
yeye kumbe ananisemesha, mimi sisikii.
Ehe. Wakati unapaka kukuona.
Wakati naipaka ile aliniona, ila imani yake yeye alikuwa ni mwoga.
Mhm. Alikuwa muoga.
Yeye alikuwa mwoga.
Ehe.
Na mimi ndio nilitangulia kujitoa.
Eh.
Yeye akawa ananiona, Mimi simuoni, akawa bado haamini.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything. Karibu sana. Hiki ni kipindi cha mikasa. Kama utaratibu ambavyo unajua, tunakutana na watu ambao wana vitu fulani, wana mikasa, wana shuhuda, wana story, wana simulizi, vitu ambavyo walivipitia katika maisha yao, ambavyo vimebaki kumbukumbu ambazo haziwezi kufutika mpaka wanakuja wanaondoka duniani. Kwa hiyo vipindi hivi ni vya kuelimisha jamii. Kwa leo tumepata ugeni, tuko na brother hapa ambaye huyu ana mkasa mzito sana, ana shuhuda nzito sana, na ni kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo aliwahi kuvipitia, aliwahi katika kwanza alianza katika wizi, ujambazi. Kuna ujambazi huko, kuna matukio ambayo yalitokea ambako kuna watu pia walifariki kupitia huko walikokuwa wanafanya kazi yeye, lakini kuna ushirikina pia katika watu ambao wanatafutaga utajiri katika nguvu za giza, nguvu za kishirikina. Huyu bwana alikuwepo huko na alifanikiwa pia akaweza kupata, lakini kuna hasara ambazo alizipata pia. Alitoa watoto wake wawili, wote walifariki, lakini kuna wakati alikuwa anamiliki joka, nyoka yule kwa ajili ya kumpa mafanikio, joka kubwa ambalo alikuwa anaishi nalo. Kwa yuko hapa, tumepata bahati, Mungu katusaidia, tumempata. Kwa yuko hapa kueleza wewe, kutueleza sisi yale aliyoyapitia ili tuweze kuyafahamu na kujifunza pia, kwa sababu hiki ambacho kinaenda kufanyika hapa Mungu amekiruhusu kifanyike kwa uwezo wake yeye, akiwa na maana ya wewe ukae hapo ujifunze na ufahamu dunia ilivyo, na hata kama unaweza ukapita sehemu gani, lakini bado Mungu anaweza akakuokoa pia. Brother, kwema?
Kwema kwema.
Salama.
Shwari shwari, niambie ndugu yangu.
Aisee, salama.
Ndiyo ndiyo.
Tumefurahi kukutana na wewe.
Nashukuru sana.
Huku ni Kibamba
Ni Kibamba kwa Mangi.
kwa Mangi.
Ndiyo ndiyo.
Ah, okay.
Ndiyo.
Sawa. Sasa kwanza jina unafahamika jina gani?
Kwa jina ninaitwa Layton Elia Mtafya.
Mtafya.
Ndiyo.
Mtafya ni jina halisi kabisa
Ni Mtafya ni jina la ukoo.
wala ukoo. Ah, okay.
Ila jina la babu alikuwa anaitwa ni Mzee Ndeko.
Mzendeko. Watu wa wapi?
Ndiyo ndiyo. Sisi ni wazaliwa, ni watu wa Mbeya, wilaya moja inaitwa wilaya ya Ileje.
Ileje.
Ndiyo ndiyo.
Ah, okay.
Ndiyo.
Nilikuwa Mbeya juzi.
Ndiyo.
Nilikuwa huko bana, nilikuwa nimeenda kufanya fanya vipindi kidogo, nikakutana na matukio baadhi.
Sawa sawa. Ndiyo.
Ehe. Kwa sasa kila kitu kina sababu.
Ni kweli kabisa.
Na kabla ya kuanza kuzungumza
Ndiyo.
yale ambayo uliyapitia yalishapita.
Sawa sawa. Ni kweli.
Mungu alikuruhusu upite kule akiwa na maana, akiwa na sababu zake.
Sawa sawa.
Leo uje ukutane na watu kama sisi, watu wajifunze kupitia wewe, lakini uzuri umepona, na hicho ndo kikubwa.
Ndiyo. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya, maana bila neema yake yeye hata hivi leo tusingekuwa tunaongea.
Kabisa.
Ndiyo.
Mungu ni mkuu zaidi. Kwa hata hichi ambacho tunaenda kukifanya hapa ni kwa sababu yeye amebariki na ameruhusu kifanyike, na atajisikia vizuri huko aliko akiona umetuelezea matukio yote, umemwelezea ubaya wa shetani wote.
Ndiyo ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo. Sawa sawa.
Kwa hiyo wakati tunaongea tukianza, usije ukaacha kitu.
Sitaacha kitu. Nitaeleza ili watu wapate kufunguka, watu wapate unajua mtu anapoongea kitu ni ushuhuda ambao unakwenda kuwafungua watu. Ndiyo ndiyo.
Sawa, tuanzie mwanzo. Mambo yalianzaje?
Mwanzo kabisa nimezaliwa katika familia ya watoto 10 ambaye mzee wangu alikuwa na wake wawili.
Okay.
Mimi ni mtoto wa kwanza kwa mke mkubwa. Japo kwa mamangu alichelewa sana kupata uzao, lakini yupo kakangu ndani ya familia hiyo ambaye yeye ni mkubwa kuliko mimi.
Okay.
Kutokana na mama yangu alichelewa kupata uzao.
Ah, sawa.
Hivyo basi katika maisha niliyokwenda kuishi nimekuwa na kulelewa katika misingi ya imani ya dini ya Kikristo.
Okay.
Nilipofika umri wa miaka 7, wazazi wangu walinipeleka katika shule ya awali, shule ya msingi. Nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Lakini nikiwa shule, uwezo wangu wa akili, nilikuwa na uwezo mkubwa sana kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4.
Kuna follow vizuri.
Nilikuwa nina nafasi nzuri sana kimasomo. Lakini baadaye kwenye mji wetu yaliingia tunaita masoko magulio.
Magulio.
Masoko yalianzishwa, kwa hiyo tukawa kuna masoko.
Yeah. Masoko yale ya Panauzwa siku fulani kama minada.
Kama minada ambayo inakuwa kwa wiki mara moja.
Sawa. Mara moja au mara mbili kuna baadhi ya maeneo.
Ile ilichangia kwa sehemu kubwa sana mimi kunishusha kielimu, kwa sababu ilifika sehemu nikawa nakwenda kwenye yale masoko, ninaajiriwa kama muuzaji wa nguo, kama vile tunaita dalali.
Okay. Dalali. Okay.
Inapofika jioni unalipwa ujira wako.
Sawa sawa.
Kiwango cha elimu mimi katika masomo kikaanza kushuka.
Ilikuwa ni wewe ndio unahitaji fedha au mazingira nyumbani yalikuwa yanakuhitaji upate fedha?
Mazingira ya nyumbani yalikuwa ni mazuri sana. Babangu katika mji niliokuwa naishi alikuwa ni mmojawapo katika watu ambao ni matajiri, kwa sababu kwa kijijini kuwa na mashine, kuwa na magari zaidi ya matano kwa kijijini.
Alikuwa vizuri.
Alikuwa na malori ya kubeba mawe, mchanga, mazao.
Alikuwa tajiri. Kwa kijijini ni tajiri kabisa.
Alikuwa kwa kijijini ni tajiri.
Hata town magari matano ni mengi.
Hivyo basi nafikiri ilikuwa ni mimi tu kutokana na ujana.
Okay. Ujana.
Kwa hiyo uwezo wa akili ulianza kushuka.
Okay.
Pia nilikuwa ni mchoraji sana wa picha. Nilikuwa ninachora sana picha ambazo hizo nafikiri shule nzima hakuna aliyekuwa anaweza kunifuata.
Ulikuwa mchoraji mzuri.
Mzuri sana.
Sawa sawa.
Lakini kipawa kile kilikwenda kupotea kwa baadaye. Nilishangaa tu ghafla mikono yangu imeanza kutetemeka.
Ukiwa unachora.
Napochora na nashindwa kuchora, mikono inatetemeka.
Okay.
Kwa hiyo ilipoanza mikono kutetemeka, swala likawa limenishinda.
Ah, sawa.
Nimekwenda katika hiyo hali kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Katika shule niliyosoma, nimesoma shule ya msingi Chimala. Ndani ya ukitoa ndani ya uwezo wa akili na uchoraji, bado katika wale watu ambao si tusemeje, yani kwamba sikuwa mtu ambaye wa kuzubaa zubaa au mtu ni mjanja fulani, yani ambaye uwezo ulikuwa ni mkubwa sana.
Yeah. Mjanja fulani. Sawa sawa.
Basi hali ile imekwenda mpaka mwisho wa hapo. Tulipofika darasa la saba, kipindi kile watu shule zilikuwa ni chache.
Yeah.
Kwa hiyo watu waliokuwa na faulu walikuwa ni wachache sana.
Sawa sawa.
Hivyo basi sikuchaguliwa kuendelea na masomo. Wazazi wangu walinitafutia chuo cha ufundi. Nilikwenda kusoma chuo cha ufundi Singida.
Okay.
Wakati na kile chuo, wakati nimepata nafasi, tulikwenda kufanya mtihani Mbeya mjini. Tulikuwa watu wengi, lakini tulifaulu watu wachache.
Sawa sawa.
Mimi nikapangiwa kwenda Singida chuo cha ufundi. Fani niliyokuwa nimeichukua wakati nakwenda Singida ilikuwa ni mechanics. Lakini baada ya kufika Singida shuleni chuo cha ufundi, kipindi hicho kilikuwa kina sio sasa inavyoitwa VETA.
Yeah.
Chuo kile sisi ilikuwa ni NVTC, National NVTC.
NVTC. Siku hizi ndo limebadilishwa zinaitwa VETA.
Imebadilishwa imekuwa VETA, ambayo ni National Vocation Training Center.
Sawa. Okay.
Baada ya kufika pale chuo, tulipoambiwa kwamba watu wote mliokuja kwa ajili ya mechanics mchague fani zingine,
Oh, mbadilishe.
ubadilishe fani.
Kwa nini?
Mwalimu wa mechanics alipata posti ya kwenda kusoma Ulaya.
Yeah. Ah.
Kwa hiyo watu wote tuliokuja pale kwa ajili ya mechanics tukaambiwa tubadilishe fani.
Fun.
Hata hivyo, kabla ya kubadilisha fani, chuo kile nina kisifu alikuwa anafundisha sana. Kabla ya kubadilisha fani, mnapita katika mzunguko tunaita location
Yeah.
ya kila fani wiki mbili.
Wiki mbili.
Wiki mbili kila fani. Kwa hiyo ukiingia tailoring wiki mbili, ukiingia mason wiki mbili, ukiingia plumbing wiki mbili, ukiingia carpenter wiki mbili, mpaka umalize. Ilikuwa kina fani saba mpaka umalize zote.
Yeah.
Alafu kila mnapoingia kwenye zile fani mnakwenda vitendo, yani practical and theory, yani vinakwenda.
Yeah. Sawa sawa. Vyote vinaendana.
Alafu na mwisho wa zile wiki mbili unafanya mtihani,
Ah, sawa.
alafu wanaangalia ni wapi ambako wewe umefaulu, ndio fani unayokwenda.
Ah, sawa. Kwenda. Sawa.
Ikawa bahati nzuri mimi ikawa nimepelekwa kwenye electrical installation, umeme wa majumba, yani mota yani wiring kuanzia viwandani, majumbani na kila kitu.
Sawa sawa. Yeah.
Basi Nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu fani ile
Yeah.
niliipenda kama vile nilivyokuwa nimependa mechanics.
Okay.
Nilichagua mechanics kwa sababu ya babangu alikuwa na magari. Kwa hiyo nitaka kama iwe mwendelezo.
Sawa. Upitie huko huko pia.
Nipitie ili niyaendeleze yale magari ya mzee wangu, lakini nilipokwenda kukutana na umeme, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maisha yaliendelea.
Yeah.
Hivyo basi nikiwa katika hiyo fani ya umeme bado nikawa pale pale chuoni, nikawa na mnapokuwa kwenye vitendo, mmetoka mmekwenda kwenye vitendo ambao ni practical, bado mimi ndo nikawa nachaguliwa kupata nafasi za kuongoza watu nane nane.
Yeah. Okay.
Katika mtu nane, mmoja ambaye anaonekana ana idea anaanza kuwafundisha wenzie.
Wengine.
Kwa hiyo mwalimu anaweza akatoa mfano, amewaelekeza wote mfano, na mko kwenye vitendo, anatoa mfano kwa sababu kuna vikundi vingi.
Yeah.
Akishatoa mfano kwenu nyinyi, anaangalia yule mtu mwenye uwezo aliyemuelewa kwa haraka, anaanza kuwaelekeza nyinyi wengine. Kwa hicho kitu anawafundisha nyinyi wengine, sababu yeye alikuwa mwepesi kuelewa alichokisema mwalimu.
Mwenzenu anaanza kuelekeza. Yeah. Sawa sawa.
Hivyo basi niliufahamu umeme kwa haraka na nikawa kiongozi katika vile vikundi mnapokwenda kwenye practical. Mwisho wa siku nilisoma pale kwa miaka miwili, nikatoka na vyeti vyangu, nikarudi kijijini kuendelea na maisha.
Yeah.
Mji nilipokuwa nimerudi katika kile mji wetu wa Chimala, kwanza kabisa kitu cha kwanza nilianza kazi nikawa sipati.
Yeah. Hakuna ajira.
Nikawa sipati kazi. Japo kwenye mji ule umeme ulikuwepo na ndio ulikuwa unaingia.
Okay.
Itakiwa wakati umeme ule unaingia na mimi ndio nimetoka chuo, itakiwa nipate kazi kwa wingi sana, lakini kazi nikawa sipati.
Yeah.
Kitu cha kwanza kilichonisababisha nikawa sipati kazi, watu wa mji ule walikuwa hawaniamini kama ninaweza kufanya kazi ambayo ni hatari.
Yeah. Hawakuamini.
Unajua umeme ni hatari, mtu anakipiga hesabu akiniangalia, afu nilikuwa ni mwembamba sana. Kwa mtu akiniangalia hanipi kazi.
Anaona huyu anaweza kachoma nyumba yangu.
Huyu anaweza akaniunguzia nyumba huyu. Kwa hiyo nikawa sipati kazi.
Eh.
Nimekwenda na yale maisha. Siku moja babangu mdogo alikuwa anafanya kazi ya wiring kwenye nyumba yake. Akatafuta fundi. Lakini akamuomba yule fundi kwa kumuomba kwamba naomba ufanye hii kazi na huyu kijana wangu awe kama ndio msaidizi.
Yeah.
Ninamshukuru kwa sababu kama alifungua njia.
Okay.
Nilipoanza kufanya kazi na yule fundi, mwanzo mpaka mwisho tulikuwa pamoja. Tupoimaliza ile kazi, yule fundi akaongea na mzee wangu kwamba huyu kijana ni fundi moja mzuri sana. Akisema kama mzuri mbona hapati kazi? Akisema tu watu hawajamtambua, lakini ni fundi moja mzuri sana.
Yeah.
Nikasifiwa.
Okay.
Hivyo basi nikampa babangu mdogo, nilimpa kama changamoto, ndio alianza kunitafutia kazi.
Ah, yeah.
Yeye alianza kunitafutia kazi, kwa hiyo nikawa napata kazi, lakini unajua maisha ya sehemu kama watu hawakupi kazi, alafu mtu mwingine ndo anayekutafutia, unapata kazi kwa taratibu sana.
Yeah.
Maisha yale mimi sikuweza kuyavumilia. Niliona kama haya maisha uwezo ninao, lakini naishi maisha ya kitumwa.
Sawa sawa.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye ndio hata kwenye hizo kazi nilikuwa nafanya naye.
Yeah. Sawa sawa.
Ikatokea wakati mmoja alitokea mtu mmoja ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa TANESCO kwenye ule mji wetu. Watu wakawa wanapohitaji kazi wanakwenda kwa yule kwamba wafanyie kazi.
Yeah.
Lakini yule alikuwa sio fundi wa wiring.
Ah.
Yeye ni fundi wa TANESCO ambaye ni mambo ya ofisini na manguzo.
Basi.
Hawa sio ndani. Wapo mafundi ambao wa TANESCO wanaweza kufanya kazi na ndani, lakini sio wote. Alichokuwa anakifanya yule mtu ni kwamba anachukua kazi, anakuja ananitafuta, zile kazi ananipa mimi.
Lakini tenda ni ya kwake.
Tenda inakuwa ni ya kwake. Mazungumzo, kupiga hesabu kwamba nyumba hii anapewa, anakabidhiwa fedha yote.
Yeye mwenyewe.
Mimi nilishukuru sana kwa sababu ilifika sehemu nione kama milango imefunguka baada ya yule mtu kuanza kunipa zile kazi. Na aliponipa ile kutoka Nilipofanya ile kazi kwa babangu mdogo, walipokwenda kufunga ile nyumba umeme, na kuanzia hapo ndo alipoanza kunipa kazi.
Okay.
Lakini mara ya kwanza alikuwa hanipi kazi. Siku moja kisa cha kukosana na yule mtu. Sema haya maisha tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mapito tunayo, maisha tunayoishi yana mambo mengi ambayo mengine yanaelezeka, mengine hata yaelezeki. Lakini yote tunasema yote kwa yote ni maisha, na kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wanakuwa tupo hai.
Sawa sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Basi siku moja tulipata tenda kwenye nyumba moja ya kampuni moja.
Okay.
Tulipofika tukaonyeshwa kazi. Akasema kazi hii mapatano yetu na hii huyu mtu ni shilingi 80,000.
Aha.
Hivyo basi katika 80 nyinyi mtachukua 40 na mimi 40 ndiye tafuta kazi.
Nyinyi mko wangapi hapo?
Tuko wawili.
Sawa, ina maana 20 20.
Mimi na yule mwenzangu ambaye ndio ninayefanya naye kazi.
Yaani 40 mtachukua nyinyi, ambao sababu mko wawili itabidi mgawane 20 20.
Yeye atachukua 20 20.
40 nyingine yeye.
40 ni yeye kwa sababu yeye ndiye ametafuta kazi.
Sawa, ila kazi hafanyi yeye.
Yeye hahusiki na kazi.
Okay, sawa.
Yeye ni anakagua tu.
Sawa.
Basi ile nyumba ilikuwa ni kubwa, lakini kwa kuwa hatuna kazi ilikuwa hakuna jinsi. Tulifanya kwa sababu ilikuwa ni hoteli na guest.
Hoteli na guest kubwa sana hiyo.
Hoteli na guest ni kubwa sana. Tulifanya ile kazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Meneja msimamizi wa ile hoteli kuanzia mwanzo mpaka mwisho alikuwa anatuona sisi ndio tunafanya kazi.
Kazi.
Ila vifaa tunaletewa na yule yule ndio bosi wetu sasa.
Jamaa.
Sisi huyu meneja ni kama msimamizi tu kwa sababu tunafanya kazi kwake. Sisi hatumtambui. Tulipomaliza kazi tukakabidhiwa shilingi 20,000, tukaambiwa pesa nyingine bado haijatoka.
Meneja ndio leo kabisa.
Tulikabidhiwa na alitupa kazi.
Jamaa yenu. 20,000 kila mmoja.
Kama siku ya tatu hamna kazi sasa, afu na njaa zinauma.
Ah, kweli.
Tumemaliza ile pesa tuliyopewa. Tukaanza kumfuatilia
Ako aliwapa 20 tu, ikabaki 20 nyingine.
20, ikabaki 20 nyingine kwamba bado pesa hajatolewa.
Sawa. Haijatoka. Ina maana hapo mligawana 10,000 10,000.
Tuligawana 10,000 10,000.
Sawa.
Siku zipo zidi kwenda, tunakwenda sasa, tulitafuta siku ya tano, tukaona haivumiliki, tukarudi kwa tulipokuwa tunafanya kazi.
Ah, yeah.
Baada ya kufika pale tulimsalimia na kueleza shida iliyotupeleka pale. Yule mtu alikuwa ni muungwana.
Yeah.
Alisema mnadai malipo? Nikamwambia ndio tunadai malipo, mpaka dakika hii tunaambiwa pesa haijatoka. Akasema mimi siwezi kuongea, ila kuna hii hapa mkataba wa ile kazi.
Yeah.
Sasa ule mkataba umeandikwa vifaa vilivyonunuliwa vya shilingi ngapi, ufundi shilingi ngapi,
Yeah. Okay. Details zote.
details zote zimeandikwa kwenye ule mkataba.
Yeah.
Tunaangalia ule mkataba, tunakutana pale na vifaa vilivyonunuliwa ni milioni 2 kama na sehemu, hela ya ufundi kama 800,000.
Okay. Hey. Hela ufundi 800,000.
Yaani milioni 3 kasoro.
Hey.
Sisi tumepewa shilingi 20,000 na bado 20 anashindwa kutoa.
Hey. Ah, huyu jamaa alikuwa na roho mbaya.
Unajua tulirudisha ule mkataba bila hata kuendelea kuna nini kuongea.
Hey. Kuongea.
Maana baada ya kuambiwa kwamba hapa sahihi hapa pesa yote imetolewa.
Yeah. Okay.
Kweli mimi nitoka pale na mwenzangu tulikuwa tuna hasira. Kwanza kazi tuliyoifanya pale, vifaa tulivyovifanya, kwa sababu mimi ni fundi.
Yeah.
Vitu tulivyovifunga pale havifiki gharama ya ile iliyoandikwa ambayo sisi hayatuhusu.
Iliyoandikwa pale. Aha.
Lakini kwenye hii 800,000
Eh.
40 tu ya kwetu, hata laki haifiki.
Na bado akachelewesha tena.
Bado unatuchelewesha.
Eh.
Tunakwenda siku ya 6. Ina maana huyu mtu sio muungwana.
Aha.
Na kazi nyingi hizo kwa ametupa, ina maana wote tulikuwa tunaibiwa kwa hali kama hiyo.
Kama hiyo.
Lakini tutafanya nini? Nilipotoka pale moja kwa moja mpaka ofisini kwake tulikwenda kumkuta. Hatukuweza kumvumilia.
Tulimweleza tu tunaomba pesa yetu ilikuwa imebaki.
Yeah.
Akauliza shilingi ngapi? Shilingi 20,000. Oh, saizi sijui sina pesa, mje baadaye baadaye. Hapa Tunaomba pesa yetu sisi tuondoke.
Tupe pesa. Yeah.
Kwa aibu aibu, kulikuwa kuna mkubwa wake yuko pembeni.
Yeah.
Kwani kuna nini? Kwamba kuna pesa wananidai ila kwa sasa hivi sina pesa. Shilingi ngapi? Shilingi 20,000. Akatoa pesa shilingi 20,000 mwenzie, sio yeye.
Sio yeye. Yeah.
Akapewa yeye, tukakabidhiwa sisi Kuanzia hapo mawasiliano ya kazi
Yakakatika. Kwa sababu dili zote zilikuwa zinatoka kwake.
yakakatika kwake.
Kumbe afu alikuwa anawapiga, ehe.
Pia acha na mambo ya kazi, ina maana alichokifanya pale,
Na pia Yeah.
hata kwa watu wengine ambao wanahitaji kazi, nyinyi mnawekewa X.
Ah, alienda kuharibu mahusiano.
Haribu mawasiliano kiasi kwamba huwezi kupata kazi tena, haitawezekana.
Ah. Hawafai wale vijana.
Labda atokee tu mtu ambaye anakufahamu vizuri sana akupe kazi. Chini ya hapo haiwezekani.
Ni ngumu.
Na kazi, unapofanya kazi vizuri sehemu kwa uaminifu, ndio milango inapofunguka kwenda kwenye kazi nyingine.
Yeah. Nyingine.
Ukitoka hapa unaingia hapa, ukitoka hapa unaingia hapa, mwisho jina linakuwa kubwa. Njia zetu sisi mimi malengo yangu na njia ziliishia pale, nikawa nina vyeti, kazi nafahamu, lakini havinisaidii.
Sawa sawa.
Maisha yale yalinishinda. Nikamwambia mwenzangu, haya maisha tuangalie njia mbadala, tunafanyaje?
Yeah.
Tulipata wazo, tunaweza tukafanikiwa kwa kulima.
Kufanya kilimo.
Kilimo kinatuweza kikatuinua na tukafanikiwa.
Okay.
Na wakati tunajadili, kweli zilikuwa ni tarehe nzuri ambazo watu wanakwenda kwenye kilimo.
Yeah.
Sasa tunawezaje kulima na sisi hatuna msingi? Tukapata wazo. Yule rafiki yangu ndugu zake walikuwa na mifugo ambayo kipindi hicho unaweza ukalima watu kwa kutumia ng'ombe.
Yeah. Okay.
Japo inaendelea mpaka sasa hivi, lakini si rasmi sana. Sasa hizi, zamani ilikuwa inatumika sana, lakini sasa hivi watu wanatumia matrekta na mambo mengine.
Zamani ndio ilikuwa inatumika sana ng'ombe. Yeah.
Basi nikamwambia sasa tugawane majukumu. Wewe nenda kamuombe kakako atusaidie kwenye kilimo, mimi nakwenda kutafuta, nakwenda kuongea na mamangu mzazi atutafutie shamba.
Okay.
Nina uhakika shamba tutapata. Mamangu mimi ni mwenyeji. Yaani kama anajuana na watu.
Anajuana na watu. Yeah.
Tukafanikiwa sehemu zote mbili. Tulifanikiwa kweli kupata shamba na kulima.
Yeah.
Shamba limelimwa, mbegu tukasaidiwa. Namna gani tunaweza tukapanda, kwa sababu kile kilimo kile kilikuwa ni cha mpunga.
Okay.
Tukafanikiwa, kuna hii kitu kinaitwa vikundi.
Vikundi.
Tunafanya kazi kwako wewe shambani kwa wote. Tukitoka kwako tunakwenda kwa yule, tukitoka kwa huyu tunakwenda kwa huyu.
Ah, sawa.
Ilikuwa ni ushirikiano.
Mnashirikiana. Yeah.
Tulifanikiwa. Na ilitokea bahati nzuri wakati tunafanikiwa zoezi lile, kipindi kile tulilima mpunga wa kuwai, alafu tuliangukia kwenye bei nzuri, alafu tulipata sana.
Ah, okay. Mambo yalikuwa mazuri.
Hakika tulipata msingi. Msingi ule tukaenda kufungua kibanda ambacho kilikuwa ni duka.
Yeah.
Unajua, japo ilikuwa ni mwanzo, lakini msingi ule ulikuwa ni mkubwa sana kwa hali ya pale kijijini.
Yeah.
Ilikuwa ni duka ambalo ni zuri.
Sawa sawa.
Na tayari tumeshapata msingi wa kuendelea na maisha. Tukaanza mwendelezo wa lile duka. Tukiwa mimi na huyo ndugu yangu. Tuko share. Tumekwenda mwendelezo na lile duka. Tukiwa kwenye ule mwendelezo, ikatokea kuna kijana mmoja akawa amekuja pale dukani.
Yeah.
Akaniambia, Laito, mimi ni mlinzi sehemu fulani kwenye kampuni. Ile kampuni ilikuwa imeondoka, imeacha majengo.
Ah, okay.
Baada ya kuacha yale majengo, kulikuwa kuna vitu mle vya thamani Viko mle ndani.
Viko ndani.
Na yeye ndio mlinzi wa pale.
Okay.
Akasema wengi wanakuja kuchukua pale vitu, lakini nimekuona wewe ni rafiki yangu, nije nikuelekeze ili Ukichukua pale vitu ukienda kuviuza unapata faida kubwa.
Yeah.
Kweli mimi nikaenda nikakagua eneo la tukio. Niliona kweli pale pana vitu vingi sana. Tukaanza mchakato wa kutoa pale vitu.
Uko wewe peke yako na jamaa yako?
Mimi na huyo rafiki yangu na tunashirikiana na yule mlinzi.
Na mlinzi pia.
Limekwenda lile zoezi la kutoa mle vitu. Lakini ikafika sehemu wakati tunavitoa vile vitu, sisi tulikuwa tunatoa vitu vidogo vidogo ambavyo vina uwezo wa kulipia kwa pesa tuliyokuwa nayo. Vitu vikubwa tulikuwa hatuna pesa ya kununua hiyo vile vitu.
Vitu mlikuwa mnavichukua tu au mnatoa hela?
Tunatoa pesa ndio tunachukua vitu.
Pesa mlikuwa mnampa nani?
Ule mlinzi.
Kwa hiyo ndio alikuwa kama mnanunua kwake vile.
Tunanunua kwake, ila sisi tunakwenda kuviuza kwa pesa ya ongezeko.
Okay, sawa.
Ikafika sehemu yule mlinzi jambo lile likamkosti, akashtukiwa. Na walichelewa kumshtukia kwa sababu ni nyumba ambayo ilikuwa itumiki.
Imekaa tu.
Kulikuwa kuna kampuni ilikuwa inaitumia hii nyumba. Baada ya kampuni ile kuondoka, lile jengo lilikuwa limekaa tu, kwa hiyo likawa chini ya ulinzi.
Sawa sawa.
Akakamatwa yule mlinzi. Akataja watu wote ambao walikuwa wanachukua vitu pale.
Alikuwa anawauzia.
Aliyekuwa anawauzia vitu pale. Tukiwemo na sisi. Siku moja mimi niko dukani nauza. Walikuja polisi kama wanne. Wakafika mpaka kwenye duka. Walipofika dukani wakanisalimia. Japo katika wale polisi mimi nilikuwa namfahamu mmoja. Hao wengine nilikuwa siwatambui. Waliponisalimia na wao wakafanya kosa.
Polisi.
Walikosa waliolifanya. Waliuliza kwamba kakako yuko wapi mwenye duka hili?
Okay.
Kwa kuniangalia mimi nilivyo.
Walikuwa kama dogo.
Ili duka sio la huyu.
Sawa.
Mbona huyu ni mtoto? Hawezi kumiliki hili. Na kwa kijijini na duka letu jinsi ilivyokuwa na kuongezeko na vile vitu vilivyokuwa tunauza, gharama zote zile pesa. Kwanza tulikuwa hatuna matumizi makubwa kwa kipindi kile. Kwa hiyo duka lilizidi kuongezeka kwa kasi.
Sawa sawa.
Mimi nikamwambia nilipogundua kwamba hapa pana tatizo. Na kabla samani, kabla ya polisi kufika, alikuja mtu mmoja pale dukani. Alisema kuna vitu mlikuwa mnachukua sehemu, amekamatwa mlinzi na watu wengine. Na wewe umo miongoni mwao. Yule mtu anaondoka, haikupita hata dakika 5 ndio wale polisi wanaingia. Kwa hiyo nikawa tayari nina taarifa.
Okay, sawa.
Na wao walipofika, badala ya kunikamata wakauliza kwamba mwenye duka hili kakako yuko wapi? Basi nikamwambia ametoka kidogo. Wakaondoka. Walipoondoka, ikawa bahati nzuri mwenzangu naye akawa amefika. Nikamwambia ndugu, hapa pana tatizo ambayo tayari imeshajitokeza. Hivyo basi wewe hauhusiki sana. Na kweli yule hata kwenye matukio yeye alikuwa haendi.
Yule jamaa.
Mimi ndio nilikuwa nakwenda.
Sawa sawa.
Kwa yeye hata kwenye majina yeye hakuwemo. Nikamwambia naomba ukae hapa. Pesa tulionao hapa ni kidogo. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunamdai pesa, mzee mmoja. Nikamwambia ngoja nikachukue mimi pesa kwa yule mzee, niunganishe na hii. Mimi niondoke kwa muda.
Okay.
Tukakubaliana na mwenzangu sawa sawa. Nikatoka mimi kwenye lile eneo la tukio pale dukani. Nikawa nimekwenda kwa huyo mzee ninayemdai. Nafika kwa yule mzee, kumbe polisi ndio wako pale.
Kwa huyo mzee.
Wako pale, kuna mtu ambaye ndio aliwaambia kwamba mliyemkuta ndiye mwenyewe. Sasa ngoja niwapeleke mimi. Mimi napofika kwa yule mzee, wao ndio wanaondoka. Kwa hiyo tukapishana nao.
Nina ndoto. Ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, Juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.